Hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital leo siku ya 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, na mimi ni Innocent Mashauri. Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya inatarajiwa kutoa mapendekezo yake leo hii juu ya namna ya kushughulikia ombi la Ukraine la kujiunga na umoja huo. Inaaminika kuwa halmashauri hiyo inayoongozwa na Bi Ursula von der Leyen itapendelea Ukraine ipewe hadhi ya mwanachama mtarajiwa. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa wakati huo huo Ukraine itajulishwa bayana kuwa hatua zaidi kuelekea wanachama zitategemea kutimiza masharti magumu. Kuhusiana na Ukraine, masharti hayo yako hasa katika kuimarisha utawala wa sheria na kufanikisha mapambano dhidi ya ufisadi. Tukibaki Ukraine, nayo imesema kiwanda muhimu cha kemikali kimeharibiwa kabisa. Jeshi la Ukraine limesema kiwanda kikubwa cha kemikali cha Azot katika mji wa Severodonetsk kimeharibiwa kabisa katika mashambulizi ya Urusi na kueleza hofu juu ya hatma ya raia waliotafuta hifadhi katika kiwanda hicho. Gavana wa mkoa wa Luhansk ulipo mji huo, Haidai, amearifu kupitia mtandao wa Telegram kuwa hakuna jengo lolote la utawala katika eneo la kiwanda hicho ambalo bado halijashambuliwa. Haidai ameongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine bado wanaendelea kuyazuia mashambulizi ya Urusi katika mji wa Severodonetsk ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili sasa na wanadhibiti eneo la viwanda. Kulingana na taarifa za Ukraine, mashambulizi ya Urusi kulenga mji wa Sloviansk ulio magharibi mwa Severodonetsk haijafanikiwa hadi sasa. Wakati huo huo, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na viongozi wa Ufaransa, Italia na Romania ambao waliitembelea Ukraine jana tayari wamewasili nchini Poland wakiwa njiani kurudi nyumbani. Wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema leo Ijumaa kuwa waasi wa M23 walipanga kukamata mji wa Goma ili kuishinikiza serikali ya Kinshasa kuridhia matakwa yao ya kisiasa. Mapigano ya hivi karibuni kati ya waasi hao wa vikosi vya serikali ya Kongo wameibua mvutano mkubwa wa kikanda, huku Kinshasa ikiituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23, tuhuma ambazo Rwanda imekuwa ikizikanusha. Jumatatu wiki hii waasi wa M23 waliukamata mji wa kimkakati wa Bunagana ulio kwenye mpaka baina ya Kongo na Uganda. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyoandikwa tarehe 14 Juni na kuchapishwa leo inasema malengo ya waasi hao ni kuzingira mji wa Goma ili baadaye waweze kuukamata. Mji wa Goma wenye wakazi wapatao milioni 1 ni makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini na ni kituo kikuu cha biashara kwenye mpaka kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. China imezindua leo manowari yake ya tatu ya kubebea ndege za kivita ikiwa ya kwanza kusanifiwa na kuundwa nchini humo. Hatua hiyo inayochukuliwa kama ishara kubwa ya kuimarika kijeshi kwa nchi hiyo ya bara la Asia imechukuliwa wakati mivutano ikizidi kushamiri kati ya China na Marekani kuhusiana na uhuru wa kisiwa cha Taiwan. China inashikilia kuwa kisiwa hicho ni himaya yake na kuwa itakichukua kwa nguvu ikiwa kitataka kujitangazia uhuru. Manuari hiyo ijulikanayo kama Fujian, ambayo ni ya kisasa zaidi kuliko nyingine za China, imezinduliwa kwenye kituo cha ujenzi wa meli mjini Beijing, kukiwapo shamra shamra kubwa. Itachukua miaka kadhaa kabla ya manuari hiyo kuingizwa katika operation, kwa sababu Wizara ya Ulinzi ya China bado haijatangaza tarehe ya kuanza kutumika. Na Korea Kaskazini imesema kuwa mamia ya familia nchini humo zimekumbwa na maradhi ya tumbo ambayo hayajatambuliwa, ambayo yanauongezea shinikizo mfumo wa afya wa nchi hiyo ambayo tayari inatatizwa na UVIKO-19. Serikali ya nchi hiyo ilitangaza kisa cha kwanza cha maambukizi ya UVIKO-19 mwezi uliopita na kuanzisha mfumo mkali wa udhibiti uliosimamiwa moja kwa moja na kiongozi wake Kim Jong-un. Data zilizochapishwa na shirika la habari la nchi hizo zinaonyesha kuwa tayari watu milioni 4.5 wamekwisha onyesha dalili za ugonjwa huo na 73 wamekwisha poteza maisha hadi leo. Walio wengi miongoni mwa raia milioni 25 wa Korea Kaskazini hawajapata chanjo dhidi ya virusi vya corona. Baadhi ya ripoti zinasema kuwa maradhi ya tumbo yanaweza kuwa ni kipindupindu au homa ya matumbo inayoambatana na kuhara damu na kwamba watu wasiopungua 1600 wameathirika. Na hizi ni habari za kimataifa Kutoka Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukutane kesho kwa habari nyingine za kimataifa.